Kwa majina naitwa Joseph Gideon. Nipo na wenzangu ambao ni waleta maombi dhidi ya kesi dhidi ya TLS pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali, na wenzangu ni Victor Ndumbaro pamoja na Doris Kafuku. Leo shauri lilikuja mbele ya Mheshimiwa Jaji Obadia Bweguge kwa ajili ya kutajwa, na TLS ilileta wakili wake na vile vile serikali pia ilileta wakili wake ambaye ametoka katika ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Shauri lilikuja kwa ajili ya kutajwa na mheshimiwa amelihairisha hadi tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2022 ambapo 24 I mean, ambapo litakuja kwa ajili ya kusikilizwa, na kimsingi kitachokuja kusikilizwa ni kibali cha kuleta maombi ya mapitio ya mahakama ya kimahakama dhidi ya TLS, ambapo sisi ni waleta maombi watatu tukiwa tunaomba mahakama itupe kibali hicho ili tuweze kuleta mapitio ya kimahakama kwa ajili ya kuchallenge maamuzi ambayo yalipitishwa na Chama cha Mawakili Tanzania Tanganyika TLS, ambapo waliweka tarehe 6 mwezi wa 11 2024 ulazima wa kulipa fees ya AGM ambayo ni shilingi 100,000 kwa mawakili wote. Sasa sisi tuliona utaratibu uliotumika haukuwa unaokubalika kisheria. Kwa hiyo tunaomba kibali hichi ili mahakama iweze kupitia maombi yetu baadaye huko mbeleni kupitia shauri la judicial review kwa ajili ya kuweza kuondoa huu utaratibu uliotwa na TLS ambao sisi tunaona haujafuata sheria.
Naitwa Edson Kilatu, mimi ni wakili wa kujitegemea, lakini leo nimekuwepo hapa Mahakama Kuu ya kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya shauri dhidi ya kijana anaitwa Ndumbaro na wenzake watatu ambao ni mawakili vijana dhidi ya Chama cha Mawakili Tanganyika au Tanganyika Law Society pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Shauri hili limekuja mahakamani mbele ya Mheshimiwa Jaji Bwegoge kwa mara ya kwanza leo kwa ajili ya kutajwa, lakini kwa sababu upande wa wajibu maombi kwa maana ya Chama cha Mawakili Tanganyika pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali walipewa nyaraka za madai au kesi hiyo siku tu ya Ijumaa tarehe 29. Kwa hiyo tumeomba muda wa kuweza kuleta majibu ya hoja zao ambazo walalamikaji wameleta hapa mahakamani. Sasa jambo la msingi ni kwamba kesi hii hawa vijana mawakili watatu ambao wamefungua shauri hili, msingi wa madai yao ni kwamba wanalalamikia ada ya shilingi 100,000 ambayo imeanzishwa na Chama cha Mawakili Tanganyika kama ada kwa ajili ya kulipia gharama za mkutano mkuu wa chama ambao unafanyika kila mwaka, na huu ni mkutano wa kisheria ambao kwa mujibu wa sheria ya Chama cha Mawakili Tanganyika sura namba 307, mkutano huu ni lazima ufanyike walau kila mwezi wa 4 ya kila mwaka, na sheria inasema angalau isizidi tarehe 15 ya Aprili. Kwa hiyo ni mkutano ambao ni wa lazima, ni lazima ufanyike. Sasa vijana hawajaridhika, wanasema hiyo hela ni nyingi, kwamba hawana uwezo wa kumudu hiyo shilingi 100,000 ya kulipia kwa ajili ya chama chao. Lakini sisi kama mawakili, moja ya sifa ya chama chetu ni kwamba ndio chama ambacho kinaheshimu uhuru wa maoni ya watu, na ndio maana vijana kuja kuleta kesi yao tunaona ni sehemu ya haki yao, kwamba wana haki ya kutumia maarifa yao. Mahakama ije ijaribu itusaidie kuweza kutoa tafsiri ambayo ni sahihi. Sasa kuhusu hizo hoja zina mashiko kiwango gani, nafikiri kesi ikianza kusikilizwa itakuja ijulikane. Lakini msisitizo ni kwamba swala la ulipaji wa hizi ada ni swala ambalo ni la kisheria na ni swala la muhimu, kwa sababu swala la kugharimia mkutano mkuu wa chama ni swala la lazima, kwa sababu kisheria hatuwezi tukamaliza mwaka bila kuwa na mkutano mkuu. Lakini pia ikumbuke, ili chama kiwe na uhuru wa kujitosheleza hakitakiwi kiwe ombaomba. Kwa maana yake tunategemea wanachama ambao ndio wamiliki wa chama chao, ndio wafadhili wakuu, wawe na jeuri ya kuweza kufadhili au kuendesha chama chao, ili chama kisianze kutoa bakuli kuomba kwa watu wengine, na baadaye kitapoteza uhuru wake na kikajikuta baadaye kimepoteza ile nafasi yake kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria ya Chama cha Mawakili Tanganyika sura namba 307. Kwa hiyo kwa vile leo ilikuwa ni siku ya kutajwa, Mheshimiwa Jaji ametoa nafasi kwanza upande wa wakili na upande wa chama cha mawakili pamoja na upande wa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kuleta majibu, lakini kesi sasa itakuja kwa ajili ya kusikilizwa siku ya tarehe 10 mwezi huu wa Disemba asubuhi saa 3 mbele ya Mheshimiwa Jaji Bwigoge. Kwa hiyo tunawaalika mawakili waweze kufika kwa sababu hii ni kesi ambayo inatuhusu wote, ni kesi ambayo inagusa chama chetu, sio kesi ya mtu mmoja. Na kwa upande wa chama cha mawakili TLS, mimi nilikuwa ndio nawakilisha, lakini nipo pamoja na wakili Hekima Mwasipu ambaye bahati mbaya leo alikuwa na uzuru kwa sababu ya majukumu mengine, lakini kwa tarehe ambayo imepangwa pia tutakuwa na wakili msomi Hekima Mwasipu. Kwa kifupi, haya ndio ambayo yamejiri hapa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kwa siku ya leo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.